Ripoti hii ni kutokea hapa stesheni ya treni ya mwendo wa haraka ambayo hivi karibuni inatarajia kuanza safari zake kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam. Na tarehe hiyo ya safari ni tarehe 25 mwezi Julai mwaka 2024. Lakini hapa kuna maagizo yaliyowahi kutolewa na waziri wa uchukuzi ambaye yeye alizungumza kuhusiana na kuharakishwa kwa kukamilika kwa ukarabati mdogo ambao ulikuwa umesalia kwa ajili ya kuanza safari ya treni kutoka Dodoma hadi Dar es Salaam. Hapa leo tumeweza kushuhudia machifu kutoka nchi nzima wamekuja hapa kwa ajili ya kujionea miundombinu hii ya treni pamoja na kupanda treni hii kuona jinsi ambavyo inatembea kwa mwendo wa haraka. Katika treni hii tumezungumza na mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kungu Kadogosa ambaye yeye amezungumza namna ambavyo amejipanga kuelekea tarehe 25, lakini vile vile namna gani ambavyo machifu watakwenda kusaidia kulinda miundombinu hii ambayo imejengwa ya reli.
Jambo ambalo la msingi ni kwamba serikali inapokuwa inafanya mambo haya ni lazima wananchi wafahamu. Sasa machifu unajua hawakai mjini, wanakaa kule kabisa chini na wananchi wa kawaida. Kwa hiyo ni kiungo kizuri sana kati ya serikali na wananchi kuhabarisha katika lugha nyepesi. Kwa hiyo naamini kwamba kwa ujio wa machifu kama hivi, watakaporudi huko mavijiji, vijijini kule, wataweza kuzungumza na wananchi kuzungumzia serikali imefanya nini mpaka sasa hivi. Kitu ambacho nafikiri kwa serikali yote nataka hicho kitu iwe nacho, kwamba wananchi kuhabarishwa serikali inafanya nini, mambo makubwa, pamoja kwamba kuna zahanati kule, kuna mashule yamejengwa, kuna mambo mengi makubwa sana ya kitaifa ya kimkakati na menyewe inaendeleaje. Yeah. Yes.
Sawa.
Yeah.
Unadhani kwa machifu kupanda nje tu na kupanda treni hii na kuona miundombinu, unadhani watasaidia nini hasa kwa TRC hasa katika kulinda hii miundombinu?
Ndio. Ndio. Ya, ujue kwamba treni hii tumepita maeneo mbalimbali. Na ujue kwamba kila eneo ambalo tumepita kuna chifu. Na kuwa na walinzi ambao ni muhimu sana, sio muhimu kwa maana walinzi ambao ni wa kwanza, kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama haviwezi kuwa kila mahala, lakini wananchi wako kila mahala. Kwa hiyo tunapokuwa na muunganiko mzuri kati ya machifu na sisi, machifu watatusaidia sana kuzungumza na wananchi waone kwamba ile reli hii ni ya kwao, na ndio maana hapa nilikuwa naelezea habari za gharama kubwa iliyotumika na sacrifice, au kwa maana kama taifa tumejitolea kwa kiasi gani, ili kuweza kuelewa kwamba hizi pesa ni za wananchi ambao machifu ni wananchi na ni viongozi wetu. Kuwaambia wananchi waone kwamba hii reli ni ya kwao na sio tu kwa kizazi hiki. Ukiangalia reli ya zamani ilijengwa karibu miaka 100 na tulikuwa tunatoa historia, lakini ile na yenyewe tungependa kwamba miaka 100 inayokuja basi watakao kuja, watakao kuwa hai wakati huo, basi waweze kusema kwamba wenzetu walifanya jambo fulani kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo machifu ni watu muhimu sana kwa maana ya kiungo katika ulinzi wa reli inakopita, kwa sababu kote tunakopita kuna machifu. Yes.
Okay.
Yes.
Kwa sasa maandalizi yako kwa asilimia ngapi kufikia tarehe 25 Julai?
Mpaka sasa hivi maandalizi yako asilimia 99.999. Na tarehe 25 kama ulivyosikia Mheshimiwa Rais ameshatangaza, na sisi ukiingia kwenye mtandao unaweza ukakata tiketi kwa maana ya treni yetu ya kwanza itaondoka asubuhi saa 11:30 kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, na tutafika kwenye saa 2 na nyingine itaondoka saa 12 tutafika saa 3 na dakika 20 hapa au na robo. Watu wanakata tiketi. Including mimi mwenyewe nishakata tiketi ya kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Kwa hiyo mambo yamesha waka bana. Vitu vingine ni final touch tu, lakini tumeshaanza. Na by the way, hii treni ambayo machifu wamepanda imetokea Dar es Salaam ikaja hapa, na kesho tutafanya zoezi moja muhimu sana. Treni inapotoka Dodoma inatoka Dar es Salaam, kuna mahali tunasema crossing, zinapishana. Hiyo kitu huwa tunaifanyia mazoezi kabla tujaanza, Kwamba treni ya kwanza kuja zinapishana mahala. Nafikiri umeshaona kwenye mtandao kuna treni moja inasimama nyingine inapita sharp. Kwa hiyo tunafanya hiyo simulation. Ni swala la simulation. Hiyo kila kitu lazima practice kabla hujakifanya. Really, yes. Ni kwa ajili ya safety, lakini vile vile ni kwa ajili ya madriver wetu kuwa na uzoefu ule wa nini wa njia yenyewe.
Okay.
Yes.
Hatujaona kama kumefanyika uzinduzi, tunaona safari zimeanza. Kuna utaratibu gani?
Okay. Ya, hizi tunaanza na pre operation. Kama tulivyofanya sisi tunajua tumeanza pre operation kutoka Dar es Salaam Morogoro, hatujafanya uzinduzi wote. Lakini very soon nafikiri wizara itatangaza rasmi. Mimi sio msemaji wa wizara, Itatangaza rasmi, naamini kwamba very soon Mheshimiwa Rais atakuja kuzindua sasa officially. Yes, na kuweka jiwe la nini, sio la msingi tena, jiwe la kufungua.
Okay.
Yes.
Hatutegemei kusitishwa kwa safari itakapoanza?
Hapana, hakutasitishwa safari yote.
Okay.
Ndio, kutakuwepo tutajiarrange tu namna ya kuhakikisha shughuli zinaenda lakini na safari zinaendelea.
Mwingine anaweza kasema nguvu kubwa inaenda SGR. Vipi kuhusiana na reli ya kati?
Reli ya kati kuna nguvu kubwa sana. Sasa hivi ukiuliza tunafanya ukarabati mkubwa sana wa reli ya kutoka Kaliua kwenda Mpanda. Na lengo ni kwamba kutoka Kaliua kuja kutoka Mpanda kuja Kaliua wanatumia kama saa 10. Tukimaliza ukarabati tutatumia masaa 3 tu. Tumefanya ukarabati mkubwa sana kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Tabora. Na tunaendelea na ukarabati mwingine wa kutoka Tabora sasa kwenda Kigoma na kutoka Tabora kwenda Mwanza. Yes. Lakini vile tutafanya mwaka huu tutaanza ukarabati wa kutoka Ruvu Junction kwenda Korogwe Tanga, lakini vile Moshi Arusha.
Kwa jina naitwa Antonia Sangalali kutoka Simiyu, mwenyekiti wa machifu Tanzania. Kwa leo kwa kweli, kwanza tumeenjoy, tumefurahi na tumeona uchumi wetu umekuwa mkubwa sana. Reli hii imetufurahisha sana Watanzania, treni yetu ndio kabisa. Yaani tutafanya shughuli nyingi za kibiashara, za usafiri pia. Kwa hiyo Watanzania tunahitaji tu kuilinda reli yetu na kuilinda treni yetu kwa sababu ni yetu na ni kwa faida kubwa yetu sisi wenyewe Watanzania. Leo nafikiri kwa ndo siku yetu. Mungu ametubariki. Wengine ndo tumeanza kupanda treni hii leo. Tulikuwa hatujawahi kupanda. Kwa kweli tunashukuru sana, tunamshukuru Rais mwenyewe kwa juhudi hizi kubwa kabisa, kubwa sana. Na tunamshukuru mkurugenzi Mheshimiwa Kadogosa ambaye ameratibu shughuli yote ya sisi kupanda treni hii. Na pia machifu wenyewe wanatakiwa wawe walinzi kwa hivi vitu. Tuilinde reli yetu, tuilinde treni yetu kwa usafi na kwa kila kitu.